Kwanza, dunia hii kila siku kuna mambo mapya ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo si kwamba kwa sababu kuna matatizo ndio maana mkutano umefanyika. Katika hali ya kawaida tunatarajia utoke hatua moja kwenda hatua ya pili. Na katika uhalisia dunia inabadilika sana. Sasa sisi tukidhani kwamba hii hali tunaenda nayo ndio tusharidhika tumefika, wakati dunia inabadilika kwa kasi kubwa, utakuta tumeachwa. Ndio maana katika mada ambazo zimewasilishwa hapo na nyinyi mmepata fursa ya kusikiliza kwamba huko tunakoenda tunategemea mwananchi ije ifike pahali ambapo hata dawa anaweza akafika kipindi kwamba akapelekewa na drone. Huko nyumbani kwako, huko Kalambo, huko Misenyi, huko tuweze kufanya vipimo kwa mwananchi kwamba labda ana tatizo la malaria, lakini na pia na dawa zimfuate huko huko aliko. Lakini kabla hatujafika huko lazima kuna mambo mengine ambayo lazima tufanye. Na ndio maana yupo chief kutoka MSD ambao kwa kweli lazima nipongeze kazi wanayoifanya, ni kazi nzuri. Ukitizama siku za nyuma ilikuwa fedha ambayo inaletwa inaenda serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri. Ukienda kwenye zahanati unakuta kwamba wanasema hatuna dawa, lakini wakati huo fedha ziko kwenye halmashauri husika. Lakini kwa utaratibu uliopo sasa hivi ni kwamba dawa zinapelekwa moja kwa moja mpaka zahanati. Kwa hiyo hata kile kilio kilichokuwepo kuhusiana na upungufu wa dawa, na juzi nilikuwa nimefanya ziara, kilio kimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunataka twende sasa hivi coverage sehemu ambazo zingine iko mpaka 90% katika zile dawa ambazo ni muhimu ambazo zimeorodheshwa. Sasa tunataka tutoke, lengo ni tufike 100%. Tunataka perfection. Kwa hiyo ndio maana hata mkutano huu umekuwepo, lengo ni kuboresha, si kwamba tuko vibaya. Umesikia katika nchi ambazo ziko vizuri, nchi tano na sisi miongoni, lakini haturidhiki na nafasi ya tano, tungependa tuwe kama first world. Hiyo ndio Tanzania ya Magufuli anayoitamani. Unajua, kwa dunia sasa hivi lazima tukubaliane kwamba dunia imekuwa kijiji. Sasa na kijiji chenyewe hiki kuna wengine kinatupeleka spidi sana. Sasa yanapokuja mabadiliko ya teknolojia, huwezi ukasema kwamba mimi sio sehemu ya hayo mabadiliko, kwa sababu utakumbwa tu na mabadiliko. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi twende tukijua kuna hayo mabadiliko. Kwa hiyo kuna hatua zingine tutalazimika kuziruka kwa sababu dunia inataka hivyo. Sasa hatuwezi tukasema kwa sababu hatujaweza hata supply chain ya kwetu hatujaweza kutosheleza, sasa tuseme haya mabadiliko ya sasa hivi. Maana sasa hivi dunia inaongelewa kwamba tunakwenda sasa mpaka kuna artificial intelligence inakuja. Ukisoma Fourth Industrial Revolution inaongelea habari ya artificial intelligence kwamba itafika pahali ambapo dunia ambayo inaita kwa mbaya sana, sijui. Kuna mabadiliko mengine yatakuwa positive, mengine hatujui hasa itakuwaje. Maana kama itafika pahali kwamba sasa hatuhitaji hata kumpeleka mtoto kusoma, kompyuta itasoma on his or her behalf, dunia hiyo watoto watakuwaje? Lakini hatuwezi tukasema tunaipiga vita, lazima tuende nayo with calculated. Tunakwenda yepi tuyachukue, yepi hatuwezi kuyaacha kama kacha za kwetu, lakini dunia ndio inakwenda hivyo. Imani kwamba mimi nikienda nikauliza kama naumwa malaria, nataka dawa specific ambayo nishaizoea, kwa hiyo nikiombewa dawa hiyo haipo na declare kwamba dawa hazipo. Kumbe dawa hiyo unayoitaka wewe ndio haipo, lakini kwa ujumla dawa ambayo ni substitute ya hiyo ipo. Na ndio maana tunasema maeneo karibu mengi coverage ya dawa ni almost 90%. Kwa hiyo hicho kilio ambacho kipo inaweza kawa fictitious na mazoea, na mazoea wakati mwingine ana tabu, na tumeambizana kwamba dunia inakwenda kasi, sio lazima dawa iliyoandikwa Robert ndio ikuponyeshe, inaweza ikawa imeandikwa Agnes ikakuponyesha. Kwa hiyo cha msingi nachoweza kuhakikishia ni kwamba dawa zipo za kutosha, ndio maana wanaita essential drugs.
Yes.
Zipo za kutosha. Na anaenda vijijini, natembea kweli. Hata unajua ukienda ukifanya mkutano, ukiruhusu watu waulize maswali, swali la kwanza atakwambia dawa hakuna. Lakini kwa sasa hivi kwa experience yangu na juzi nilikuwa jimboni, watakwambia vilio vingine, lakini habari ya dawa hakuna kwenye vituo vya afya, imebaki almost na kwenda kufutika kwamba itabaki historia.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.